Bwana, kama kawaida, kama dawa, nipo na Mbongo Mbongo. Huyu hapa ni mwanachama mkubwa kabisa wa Simba mkoa wa Arusha, lakini pia alikuwa afisa hamasa wa Simba kwenye wiki ya Simba Day, lakini pia kuna mengi ambayo bwana tutazungumza hapa. Bwana Mbongo, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko freshi?
Unyama ni mwingi, Zaidi ya sana.
Unyama mwingi mwingi. Bwana, kwanza naona umevaa kitu cha sanda, uzi mpya kabisa huu wa kwenda, uzi wa kwenda ukweni huu.
Unajua uzi huu ndio bora mpaka sasa hivi vilabu vyote vya Afrika ukizungumzia uzi mzuri, uzi bora, Simba Sports Club uzi wetu ndio namba moja hadi sasa hivi.
Uzi namba moja. Bwana, kuna baadhi ya sajili ambazo kwa Simba mmefanya, wanasema kwamba kwa Mukwala bwana mmepigwa na kitu kizito pale, kitu kizito mmechezea kitu kizito pale kwa Mukwala.
Labda niwaambie wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, hii timu yetu ni mpya na kikosi chetu ndio kinatafuta muunganiko kwa sasa hivi. Mukwala yule ni bonge la striker, ni mchezaji mzuri na ukitaka kuliamini hilo, ligi wiki ijayo inaanza na kila mtu atajionea, ataona uzuri wa Mukwala.
Lakini mechi ya Coast si mlimwangalia jamaa yuko na kipa Chali.
Sawa, kama nilivyokuambia, sasa hivi natafuta chemistry ya timu kwa ujumla. Kuna bado makandokando kadhaa, baadhi ya wachezaji nimpasie wapi, nielekee wapi ili huyu striker anasimama wapi. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini mimi nikwambie ndugu yangu, baada ya mechi tano ama mechi nne za Simba Sports Club kwenye ligi utaona ubora wa Mukwala.
Kwa hiyo ni bonge la striker bwana.
Lile ni bonge la striker. Yaani lile ni bonge la striker kwa sababu yule jamaa kwanza na mikimbio, lakini anajiposition. Sema kasoro yake hawa watu ambao wanamchezesha ndio kuna Samuela zinatokea kwa sababu ndio ufinyu ama uchache wa kukutana kwao, lakini baada ya mechi kadhaa za ligi ama mashindano kwa ujumla, ubora wa Mukwala, na labda nikwambie yule Mukwala anayezungumziwa sasa hivi sio kama sio mzuri, atakuwa mfungaji bora.
Lakini nilisikia kama bosi wa Simba bwana amesema kwamba anataka kuingia sokoni kabla ya dirisha kufungwa kutafuta mshambuliaji mwingine. Vipi hili limekaaje kwa Simba namna ambavyo umeiangalia?
Unajua mimi mashindano ya Simba kwa ujumla kuanzia Simba Day na dabi ya Kariakoo pia nilikuwa pale Benjamin Mkapa. Ni kweli unajua Simba tuna mashindano mengi na kama unavyojua Simba inahitaji kuwa na wachezaji wengi kwenye namba tofauti tofauti. Kwa hiyo ukizungumzia kwa hizi mechi mbili tulizocheza ama mechi tatu pamoja na Coast, ukweli ni kwamba upande wa umaliziaji bado tuna mapungufu. Mukwala ni mzuri, lakini akitafutiwa aliyekuwa bora zaidi kama yeye ama zaidi ya yeye, basi tutafika mbali. Na kwa sababu endapo Mukwala akiumia nani atacheza? Na ndiyo maana uone na usifie uongozi wa Simba baada ya kuona kwamba Mukwala yupo kama Mukwala, basi tumtafutie mwenzake ambaye atachuana katika nafasi ile.
Bwana, kuna moja taarifa ambazo nilipita pita nikaziona. Kuna moja ya mshambuliaji raia wa Ethiopia anacheza klabu ya soka ya Mamelodi. Jina lake Nasri ule. Inaelezwa kwamba huenda bwana mazungumzo yanafanyika ya hapa na pale. Vipi akija pale klabu ya soka ya Simba atawasaidia vipi katika eneo lile?
Labda nikwambie sisi tuna uhaba wa striker ama kuitafuta nafasi nyingine ya striker na Mo ye mwenyewe kashazungumza, yupo okay, yupo tayari kumtafuta striker ambaye atakayeweza kutupa matokeo chanya. Muda utaongea. Huyo anayezungumzwa kiukweli kama Mgugo hana ubaya, ni mzuri kama alivyoanza kuzungumzwa Camara, na leo Camara yupo na tumeona ubora wake, lakini na huyo striker anayezungumzwa, baba ndugu yangu, Simba sisi hatutokosea kumleta striker pale.
Kwa Camara vipi kipa wenu huyo, kipa mpya huyo, nafasi ya Ayubu pale? Tumemwona mechi mbili hizi, mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Coastal Union.
Kwanza ukizungumzia golikipa bora mpaka sasa hivi, Camara namba moja. Kwenye tamasha la Yanga Day umemwangalia Diarra alivodaka, kwenye tamasha la Simba Day muangalie Camara alivodaka. Ni bonge la golikipa yule jamaa, na kiukweli kabisa kuelekea kwenye tuzo za msimu huu 2024 2025, Changamoto kubwa itamkuta Diarra kupitia kwa Camara. Ni kipa mzuri sana kwa sababu tena ni modern kipa. Kwa sababu asubiri golini. Anatoka mbele, anapiga pasi zenye uhakika, anatoa pasi kokote na anajiamini. Kwa hiyo yule ni bonge la kipa kwa kweli. Penye ukweli tuzungumze ukweli. Camara ni bonge la kipa.
Kwa hiyo Diarra ana mengi ya kujifunza kwa mwamba yule.
Diarra ana mengi mno ya kujifunza kwa Camara kwa sababu ni muda mfupi. Ni muda mfupi sana Camara amecheza, lakini tumeona ubora wake na mazuri yake mpaka sasa hivi. Nikikuuliza dhaifu gani umeliona kwa Camara, uwezi ukaliona.
Bwana umetisha sana.
Asante sana ndugu yangu.